Kaishia alafu hatukumalizia. Tulimsahau mbunge wa Tandahimba. Jeshi. Spika anampa muda wa kuongea. Anauliza, mheshimiwa kutoka Tandahimba, tunaomba uchangie mada. Ya. Alafu tukiachana na swala la wabunge, turudi kwenye swala moja. Wazee, mimi nashukuru Mungu leo kuna watu wakubwa sana niwaelezee matatizo yangu. Ah, ndugu yangu mimi ninaachwa. Yaani kuna namna unaachwa hadi unajiuliza, is this for real? Kwa sababu unajua wanaume mpo. Ukiona chati na msichana akikwambia promise one thing, nikikwambia kitu hautamuua. Usikubali. Unaachwa. Alafu unajua pia swala zima la kuachwa na kuwa single ni lizuri, ila pia wazee wa wasanii wanatupiga sana. Unajua kuna namna ukiwa single, ukiwa unaingia zako bafuni, unaenda tu kwa dhumuni la kuoga. Ukifika kuna kile kishawajeli na sabuni iliyoishaisha inakaga mita fulani ya pale dirishani pale. Unasikia yani ile tu umeingia na taulo lako na bukta, ghafla unasikia kisabuni kinakuimbia unanipenda mimi. Soka pia. Na wanaume wapendagi kudisappoint hizi mambo. Sasa acheni dharau. Alafu anajibu nyimbo nzuri tu. I promise to be loyal. I'll be loyal. Sasa hapo unajua nilipokuwa nakuja da pia nikaambiwa vitu vingi sana, watu wanakupigia simu wanakuambia Soka, unajua sasa hivi ushakuwa star, wewe ni mtu mzima sasa hivi sijui inabidi ukipata chumba kiwe na choo kikubwa. Mimi niko single, choo kikubwa cha kazi gani? Hivi unajua unaweza ukawa umeingia chooni, choo ni kikubwa, ukawa umeingia, ukaingia kwa dhumuni tu la kuoga. Ile umefika tu pale unaanza kujiuliza, sijui nioge ndio nipige au nipige ndio nioge. Sijui nioge ndio nipige mswaki au nipige mswaki ndio nioge. Sijui unaelewa hilo afu bora hiyo. Afu kitu kingine tukiachana na hiyo sabuni. Wazee mkiwa mnakata tiketi angalieni hao maagent. Juzi nimekatiwa basi moja linaitwa Mang'ombe Express. Tatizo sio la basi kuitwa Mang'ombe, tatizo ni sisi kuingia kwenye basi. Yule mwamba wa pale stendi yule anayetangaza basi linaondoka, ndo alitufanya tukajiona sisi ni mang'ombe. Yule basi limesimama pale nataka kuondoka, sikia abiria mnaotoka Kahama kuelekea Mwanza kwa basi Mang'ombe, tunaomba kwenye basi lenu. Mang'ombe wote tunaomba mkapande kwenye basi lenu. Alafu sasa hapo unajua sasa kwenye basi kama hili bora tu upande ukute umekaa na mwamba mwenzio. Sasa unakuta uliona ni piskali, kumbe ukuona kama imepakata mtoto. Sasa hapo ndipo utajua ule usemo unasema mjomba ni mama unavyofanya kazi. Unajua kuna ile namna unafika kwenye basi unakuta dada na mtoto, utasikia kaka na mjomba wako. Tatizo sio hivyo, tatizo ni mjomba akupende. Mjomba akikupenda sasa inafika sehemu hadi kula anataka akale kwa mjomba. Alafu unajua mimi nilivyowaambia nateseka, kweli nateseka, niko single kwa sababu moja. Nilikuwa napiga story na babangu, tunapiga story ananiambia, kwa nini mpaka sasa hizi unazeeka au kwenye mahusiano? Nikamwambia baba, mahusiano siku hizi gharama. Akaniambia ni gharama kuliko ya kipindi chetu. Nikamwambia mzee, unajua mahusiano sasa hivi anataka nini ili endelee? Mahusiano sasa hivi anataka boda. Mahusiano sasa hivi anataka bando. Mahusiano sasa hivi anataka tu chips fulani hivi. Mahusiano ya zamani yalikuwa very cheap. Unakutana na mpendwa wako kisimani, muda mnaenda kuchota maji, unamwambia mchumba, tukutane shamba la mahindi la mzee Soka mstari wa 7.
Zamani kulikuwa mna bando, ilikuwa ni very easy. Ukiwahi kwenye shamba la mahindi, ukiona mbona mchumba atokei, nishakula mavitu hapa, unaenda kutuma message kwao. Unafika jirani ya nyumba pale, unaokota jiwe, ukirusha, ukitaka kujua message imejibiwa, utasema "What the fuck?" Yeah, kumbe mzee yuko nyumbani, huyo atoki. Jamani, asanteni kwa majina, naitwa Osmond Soka, asanteni sana.
Asante.